Wanatupigia vita. Tumeletewa klipu ya Abu Sumaya. Mimi nimemjua baada ya kunifuata inbox. Kisha nifuata inbox sana Abu Sumaya, kulalamika, futa, sijui fanya nini, fanya nini. Niko sehemu mbaya, niko pabaya ndugu yangu, nisaidie. Kwa huruma yangu nikamfikishia jambo hili mwalimu wangu, na akanipa naye nasaha zake tu. Kama vipi na wewe? Alitumia lugha nzuri ya kiufundi, nimemuelewa. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana fi ahsani taqwim وشرع له من التشريع ما يحفظ دينه ونفسه وعرضه وعقله وماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، وبعد. فإن الزنا من أعظم الفواحش ومن أكبر الذنوب التي حذر الله تعالى منها في كتابه، وأنذر بعقابه النبي صلى الله عليه وسلم في سنته، لما فيه من الإفساد والعدوان والإهانة للنفوس والإخلال بشرف الأعراض. Mimi Ibrahim nashuhudia kuwa hapana Allah anaipaswa kuabudiwa isipokuwa yeye, na wala Allah tabaraka hana mshirika. Anashuhudia ya kwamba Muhammad ni mja na mtume wake, rehma na amani zimshukie yeye. Ama baada ya hayo, uzinifu ni miongoni mwa madhambi makubwa sana na ni katika machafu ambayo Allah tabaraka mtukufu ameyaonya sana katika kitabu chake na mtume wake, lakini pia akaonya juu ya adhabu yake katika sunna yake, kwa sababu ya maovu na uharibifu wake pamoja na dhulma yake, udhalilishaji wa nafsi na kuvunja heshima za watu. Huu uzinifu. Kwa nini nimetoa mukadima huo? Mimi binafsi siku hizi nimepunguza kidogo, lakini kadri ninavyopunguza ndo kuna watu makusudi wananitafuta makusudi. Kassim Mafuta amefanya ufisadi mwingi katika hii ardhi tunayoishi. Kafanya ufisadi kuanzia mwanzo mpaka sasa, anaendelea kufanya ufisadi. Akipewa haki haitaki, akiambiwa mambo ya haki hayajibu, anakaa kimya. Lakini akiwaona watu wapuuzi wapuuzi wadogo wadogo anaweza kuwajibu, anawajibu. Anajibizana na watu ambao hata hapaswi kuwajibu, wanatoa hoja mbovu, watoto, hoja za kitoto. Kassim Mafuta yeye ndo anawaenda wale kuwajibu, kwa sababu wamewaona kwamba hawana hoja za kumkamata yeye. Lakini Kassim Mafuta akipigwa hoja madhubuti nzito anaingia mitini. Mara ngapi kishapigwa matukio na Abu Hatim, Allah muhifadhi. Mwisho wa siku akabaki kuwatunga majina, na ndo alivyo. Ukimpiga hoja za kisawasawa anakutoa, anakuambia wewe si mtu wa sunna, we hisbi, hajawira, khawarij, anakuita majina kibao, kisa tu hana hoja za kukupa, ushamshinda hapo. Lakini akipewa hoja za msingi ngumu ambazo hawezi kujijibu anakaa kimya. Jambo la picha mpaka leo kakaa kimya, hawezi kulijibu kwa sababu ameambiwa ajibu, zitumwe nyingine, kakaa kimya. Shenzi huyo hawezi kujibu. Kassim Mafuta, haki ya Mungu hawezi kujibu, wallahi hawezi kujibu Kassim Mafuta. Na kama angekuwa anataka kujibu ile ukishalijibu. Ameambiwa na yule Abu Nuaim aongee kwi, zitumwe picha zake za tumbo wazi. Mbona hajaongea pale leo? Aongee. Aya, tuache hilo. Juzi bana, kuna klipu nimeituma katika channel yangu, na hii klipu nililetewa kutoka kwa watu wa Masjidi Husna huko huko, si ndo Mburahati huko huko, wanajua wenyewe mle mle wenyewe, wanazungukana wenyewe kwa wenyewe wale, yani wale wale wanakaa wanawasakama watu, wanatoa watu kwenye sunna, wanaongea fitna, wanasambaza fitna za watu, wanawatukana watu kwa kuwaita ni mahisbi, lakini wenyewe kwa wenyewe wakifanya uchafu wenyewe kwa wenyewe pia tunarushiwa CSC ambao wanatupigia vita. Tumeletewa klipu ya Abu Sumaya. Mimi nimemjua baada ya kunifuata inbox. Kisha nifuata inbox sana Abu Sumaya, kulalamika, futa, sijui fanya nini, fanya nini. Niko sehemu mbaya, niko pabaya ndugu yangu, nisaidie. Kwa huruma yangu nikamfikishia jambo hili mwalimu wangu, na akanipa naye nasaha zake tu. Kama vipi na wewe? Alitumia lugha nzuri ya kiufundi, nimemuelewa. Leo nasikia taraja inasikia ya kwamba yule yule tena aliyetuma ile klipu eti kaja kuomba radhi, ili hali kabla hajaomba radhi kisha nifuata mie na kisha nieleza hali halisi. Hebu ngoja kwanza tusikilize, kwa sababu huenda usijue nazungumzia kitu gani. Msikilizeni huyo. Msikilizeni kidogo.
Enda kufanya nini? Sasa wewe mjahidi, tukikwambia wewe unaleta upumbavu na wewe unamlinda huyu mtoto. Sasa uijui Mburahati atakuja kukatwa mapanga hapa Mburahati. Wallahi atakuja kukata mapanga. Sisi hatuwezi kuweka mwalimu akakaa mbele anahutubia Maneno mazuri yanatoka mdomoni, mashallah. Anahutubia hotuba nzuri, anatoa aya, anatoa hadithi, anatoa kauli za ahlul ilmi, alafu anafanya matendo machafu kama haya. Hapa Mburahati watamkata mapanga. Wewe wajui watu wa Mburahati, wewe unaishi Kariakoo mjini. Sasa hii clip ikufikie wewe mjahidi, ikufikie uone huyu paka wako uliomleta hapa Masjidi Husna, huyu anayoyafanya mpumbavu huyu, huyu hajui Mburahati. Mburahati ni sehemu ya genius. Mburahati ni sehemu ya, ndio maana kuna vipote, kuna mitaa huko inaitwa Kosovo, unaona, inaitwa Guinea
Mnamsikia huyo aliongea? Huyo ni Abu Sumaya. Hiyo clip ipo kwenye channel yangu ya Siafu Online TV. Ukiingia ipo. Wamenitisha eti kapewa namba wakili anipigie mie simu. Mimi natishika na ujinga huu. Yaani wewe unifuate mimi Siafu eti unaambia upumbavu eti futa klipu. Klipu wenyewe wameitengeneza kwa ushahidi kabisa. Anasema hii klipu imfikie Abu Mujahidi huyu huyu ambaye leo kuna klipu yake nimesikia eti anasema hajatuma watu waiposti hiyo clip. Hujatuma watu na wakati ndo hapa ushaongea kwamba klipu hii imfikie Mujahidi. Maana kumfikia si maana yake atumiwe. Mimi ndo nimeweka hapa ipate Mujahidi. Nitakusikilizieni hapo baadaye. Unatarajia yake hapo alolazimishwa hapo aongee. Anasema mie jamani Siafu najiweka mbali na TV ya Siafu, sijamtuma. We umewatuma watu wote, sio Siafu. Huyu sasa kaongea ukweli. Wakati anaongea haya maneno anaongea kutoka moyoni. Sikilizeni.
huku mitaa ya huko. Sasa wewe hujui hawa wake za watu wanapigia simu usiku, wengine mashemeji zao usiku anawapigia simu. Wewe umeletewa binti umfundishe dini, wewe unaenda kufanya kumtongoza, kufanya naye machafu. Haya, muoe sasa uone.
Mnaona, unajua anamzungumzia nani huyo? Anamzungumzia Najmu ambaye mimi nilikuwa sitaki hata nitaje kwa sababu tayari sikaeleza mwenyewe, clip yake ipo hapo kwenye channel yangu ya Siafu. Huyo Najmu ndo analetewa mabinti awasomeshe, ndo anawazini. Haya tena leo hii anakuja kusema huyo kwamba oh sijui kadha. Huu ndo ukweli wake huyu. Mtu anapoongea ukweli anakuwa anaongea ukweli kutoka moyoni, anaongea kwa jazba, anaongea kwa machungu. Hichi anachokiongea hapa ndo ukweli. Leo hii mmemkamata, mmempelekea mawakili, mkaanza kumtisha eti ageuze maneno. Ah, ndo nini sasa? Mnawafanya wajinga nani wapumbavu ambao hawajui hichi kitu kinachoendelea. Huyu Abu Sumaya mumemshika, mumemtisha. Mimi kanifata huku, na kwa vile na mimi Muislamu na huruma, Allah amenipa huruma. Ni kweli huyu anategemea pesa hapo apate, asomeshe, atuze familia yake. Mmekwenda eti mmemtisha, eti ndo mmemkosesha darsa asisomeshe. Kisa vipi? Ye yupo kwa ajili ya kusomesha dini kutoka kwenye moyo wake kwa ikhlasi. Wewe Najmu Mujahidi, Mujahidi plus Kasim Mafuta wahuni, nyie mupo kwa ajili ya ushenzi. Nani asowajua bana? Nimegombwa, walimu wangu wananigomba, Siafu siwataje vile. Siwataje kwa nini bana? Washenzi weke wazi bana. Mimi walimu wangu alhamdulillah wengi wapole, wakimya, watu wazima. Mwalimu wangu kijana ndo huyu Muhammad Bachu tu kidogo kachangamka changamka. Walimu wangu wote, na binafsi yangu huwa sipendi hawa kuwataja vibaya, lakini ninaposikia wanapowafanyia watu dhulma napata ghadhabu kutoka moyoni. Kasim Mafuta, shenzi mmoja wewe. Hii ni kuombe dua gani wewe? Haya sasa, mmepambana Mujahidi, mmekaa naye huyu, mmemtisha, mkamwambia aseme vitu vya uongo ya kuomba radhi. Hebu ngojeni, ngojeni, mnamsemesha uongo huyu jamani. Ukweli hasa unaotoka moyoni mwake ni huu. Hebu ngoja, ngoja.
Allah tabaraka wa taala na kumuomba maghfira kwa maneno niliyotamka dhidi ya Sheikh Najmi
Mnaona hapa kwanza, huyu haya maneno hayasemi kutoka moyoni. Hapa maneno haya anayaongea kaskaandikiwa. Yani huyu hapo anaongea hayo kasimamiwa, anaambiwa lazima useme hivi, eti namuomba maghfira Sheikh Najmi, sijui namuomba. Yani maskini mmemtonza nguvu huyu aseme kitu ambacho hakitaki. Subhanallah.
na imamu wa Masjidi Husna. Aidan najiweka mbali na mtandao wa YouTube wa Siafu TV.
Hapa sasa ndo kanifanya mimi nije juu, najiweka mbali na mtandao wa Siafu TV. Mimi hukunifata kunipa klipu yako, bali klipu yako tayari nishaweka kipande ya kwamba wewe ulisema ujumbe huu mfikie Mujahidi. Sasa ikiwa ulisema ujumbe huu mfikie Mujahidi, watu wa hilo hilo grupu lako, msikiti huo huo wako Masjidi Husna, wakasema ikiwa huyu anataka kumfikishia Mujahidi, tumpelekee klipu hii kijana Siafu. Moto uliozuka usiojulikana umetokea wapi. Mimi Hapa klipu yako nikaletewa na watu wako, ndo ujue kama genge la Kassim Mafuta na Mujahidi wanafiki hawakupendi wewe, ndo wamekuchoma. Klipu yako nimeletewa, unakuja kuambia namuomba maghfira. Unamuomba maghfira nani? Unachokiongea Abu Sumaiya hapa ni cha uongo na cha ukweli ni kile kule katika klipu yangu uliotaja mpaka wanawake aliolala nao. Wamekutoza nguvu na wamekufanyia hayo kwa sababu maskini huna unachotegemea. Kijana wangu Abu Sumaiya, tafuta kazi nyingine, tafuta kazi kama ya useremala, tafuta kazi ya kuuza matunda, Allah atafungua.
Mie sijamtuma au sijamtumia hiyo sauti
Mnaona anavyoongea, yani anasoma kabisa. Nendeni kwenye clip ya, nendeni kwenye channel yangu ya Siafu Online TV, kaisikilizeni radi alo, kasikilizeni ile bayana aliyobainisha kuhusu uzinifu, anavyoongea kwa confidence. Oneni hapa anavyoongea, mie sijamtuma, yani anaandika, yani kaandikiwa, hampati faida yoyote kumlazimisha huyu aseme aubadilishe ukweli kuwa uongo. Wazee nyie, Masjidi Husna sijui hapo Mburahati, sijui msikiti wa masjidi ule nani ule kule, ule masjidi wapi ule msikiti wa Mujahidi kule Kariakoo, sijui wapi ule unaitwa Masjidi Abubakar, sijui ndo nini ule. Si sababu kumsemesha huyu uongo. Katika nafsi yake ukweli ni kwamba Najmu ni mzinzi.
wala kumuomba aiweke katika mtandao
Mimi hujaniomba niweke, ila uliombwa iwekwe mtandaoni aipate Mujahidi, na mimi nimeiweka na Mujahidi kaipata, na wahuni wote wa Mujahidi wameipata. Kassim Mafuta mwenyewe tayari klipu kaisikiliza, watu wote wameisikiliza, na huu ndo ubainifu uliotoa juu ya mzinzi huyo Najmi hapo.
wake wa YouTube. Naomba ile sauti yangu iliyosambaa mitandaoni huko ifutwe.
Klipu yako haitafutwa mpaka ukamilishe makubaliano niliyokuwekea. Nadhani mara ya mwisho wakati unalialia, sijui nikiongea hivyo nitakuwa nimekuumiza. Mara ya mwisho wakati unakuja kuniomba nikakupa makubaliano, kwa sababu waloletea hiyo klipu tayari kuna jambo walikubaliana na mimi. Mimi nilikuwa sitaki kuposti upumbavu ati. Mimi mwenyewe kuna jambo limefanyika ndo nimeposti. Itabidi na wewe ufanye hilo jambo. Tumeelewana? Hii clip hujanitumia wewe. Hii clip haiwezi kufutwa. Wala mimi msinitishe. Umempa simu wakili, kanipigia simu, kwanza kuongea hawezi. Cha kwanza nikamwambia wewe wakili wa wapi? Mimi wakili si kutoka kwa Najmu si online, wewe nikamwambia acha ujinga. Kaza sauti namba 1. Anaongea karegea. Yaani nyewe masalafi mkiongea kwenye simu mnaregea. Hebu kueni kama mimi mmechangamka. Au hamuoni Bachu ule Muhammad anavyochangamka akiwapiga radi. Haya sasa tuache hiyo taraji ambayo mmemlazimisha. Sipo hapa kuirusha taraji yake. Lizeni, sitaki nimzalilishe huyu. Kusamii Muislamu sawa, lakini umeona mambo mengi.
Kama hutojali mimi nitakuja nikutumie hii ya mwanasheria aliyoniletea leo, mwanasheria wa Najim.
Umeona mwanasheria wa Najim, yani mwanasheria wa Najim kamfuata huyu Najim, kenda kwa mwanasheria baada ya kuona uzinzi anaofanya tayari ushajulikana wazi, itabidi afanye njia gani? Amtishe huyu kumletea wanasheria. Je, anazungumza hivyo nani? Ngoja nirudishe nyuma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Siafu, kaif halak? Mimi Abu Sumaiya hapa mwenye kadhia ile ya kripu iliyotumwa kipindi hicho. Sasa mambo yameenda mbali ndugu yangu, wameniletea barua wanasheria wa Najim mwenyewe. Kwa hiyo barua aliyoniletea
Bas, sitaki nimzalilishe hapa, nitakuwa namzalilisha na sina kusudio hilo. Narejea tena, hivi mnavyoniona mimi nina huruma sana, nafsi yangu naijua mwenyewe. Wewe ukiniona muhuni huko, ukiniona mimi nakosa adabu, mimi nina heshima. Alafu mimi nimesomeshwa na watu wazima. Katika walimu ambao wamenisomesha mdogo peke yake ni Muhammad Bachu, ndo mdogo. Waliobakia wote watu wazima, watu wazima vidingi kabisa, mimi nimekaa kwao. Usinione naongea haya tu kwa gazabu mtandaoni. Walimu wangu wala sitaki wayasikie haya, lakini Kassim Mafuta na ufisadi wake ndio umenifanya niwe mkali. Fitna aliyoleta Kassim Mafuta, Faruki imetawanyika pale, Kuba kule imetawanyika, Mbweni, kila sehemu. Salafi wa Zanzibar sasa hivi wote hawaeleweki. Msikiti huu hawasemeshani na msikiti ule, Masjid Faruk hawasemeshani na msikiti wa Kuba. Sio Ali Muradi Mashaka washenzi. Abu Meri kajitenga kamfuata Kassim Mafuta. Abu Meri akiwa Dar es Salaam anakuwa rafiki wa Kassim Mafuta, akija huku anamsema vibaya Kassim. Ali Muradi Mashaka Kassim Mafuta kachawanya chawanya. Sipendi kumzalilisha. Haya, huyu hapo tena Abu Sumaiya kanifuata inbox, mmempelekea wanasheria, mmemtisha, ndio maana akatengeneza taraja Feki, lakini moyoni tayari kishasema kwamba Najmi ni mzinzi na genge lote la Mujahidi. Mimi siendelee sana bana. Haya, nimepata ujumbe mwingine, nimeletewa clip nyingine hapa chap, Abu Nuaim tena kantaja huko. Tutakuja kuiposti. Abu Nuaim kantaja vipi? Nitakuja kuposti. Wacha nisikilize kwanza. Kwa hiyo tunasema hivi, ujinga mnaofanya, ufisadi, genge la Kassim Mafuta na watu wake, madhambi yenu, uchafu wenu sasa unadhihirika. Na Allah ndo alivyo siku zote, ya kwamba ufisadi ambao mmeuficha sasa unafumuka, maanake haki inakuwa wazi. Tunaenda moto tu moto. Nasema tena, huu ni moto mwengine, moto wa gesi au zimiki kwa maji. Wahuni wa moja nyi.